Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MCL Extra.
Yes, ni MCL Extra Septemba 20 mwaka 2019. Bigfoot David Moses, niko na chama kubwa, chama la wana, dose kubwa.
Yeah, wa mbili JR.
Niko na Exaudi Mtei, jitu refu,
Bora.
Yeah
Eh.
lakini Robi Chacha nyuma ya kamera.
man. Nyuma ya kamera. Shout out, shout out.
Salute sana. Tunapiga stories za burudani zote ambazo zimetrend wiki hii hapa. Bwana, kuna aina nyingi za maumivu, au sio?
Yeah man. Yeah.
Kuna maumivu ya kimapenzi, kuna maumivu ya njaa,
Ndio. Mbona njaa kidogo eh?
kuna maumivu ya ugonjwa,
Ehe.
Mhm.
au sio?
Ehe.
Nataka nikutajie tu rekodi imetoka miongoni mwa pain ama umivu kubwa ambalo lina, yani mtu analifeel hapa duniani linaongoza.
Maumivu.
Hii ni kwa wanawake, au sio?
Kwa wanawake. Ehe.
Ni kitendo cha kujifungua,
Eh bwana.
yani ndio inaongoza machungu, maumivu ya pale.
Kwa hiyo mama nanilia anajua, anaweza akatuhadisia.
Robi Chacha of course anaelewa.
Eh, nyuma ya kamera.
Umeona?
Ndio.
Yani kujifungua, maumivu ya pale mama anapojifungua, yale ndo maumivu ambayo kwenye rekodi ya maumivu duniani
Eh. Mm. Yanaongoza.
Maongozi.
Kwa hiyo maumivu ya mapenzi tupa kule.
yanaongoza bwana. Tupa kule, ile pale mwanamke anapojifungua pale, ile ndo pain.
Eh.
Yes, I so ndo iko hivyo kwenye MCL Extra na kufahamisha tu. So mimi na maana gani?
Yeah.
Respect a woman.
Of course.
Heshimu mwanamke, au sio?
Ya. Kweli kweli.
Mpe respect mwanamke popote pale alipo, awe ni bektatu wako, awe ni mtoto wako, awe ni mtoto wa ndugu yako, mpe heshima sana, sababu maumivu atakayoyapitia sio poa.
Jirani
Kwenye records ndo yanaongoza.
Na kwa ambao hawatapitia hayo maumivu inakuwaje?
Inabidi wafanye mchongo apitie.
Tuwape respect tu lakini, sio?
watapitia mengine.
Inabidi wafanye mchongo apitie. Hapa ni MCL Extra, it's a TGIF, thanks God it's Friday ya MCL Digital.
Okay.
Tunapiga stories more kwenye entertainment, kitu gani kimetrend the whole week hapa mpaka leo tunafika Ijumaa.
This week.
Kumbuka tutacheki what's trending, ni video zipi ambazo zina trend YouTube, lakini pia tutacheki extra stories bila kusahau chacha za Robi kutoka mtaani, na leo anaendelea na episode nyingine ya
Yeah.
Babu
Babu Sea.
Babu Sea.
Sea.
Tutapiga story na Babu Sea, story kibao, na leo Babu Sea atafunguka kuhusiana na mafanikio aliyopata kutokana na brand hit alizozifanya kama Sea, au sio? Kuna Salima ile alifanya Papi Kocha alimpigia na gita mule,
Yeah. Ndio bonge moja la
Amezungumza
so zote
ngoma.
mengi sana.
yeah man, so yote itafunguka,
Kwa sisi wazee wa zamani tunazijua.
au sio?
Eh.
So tuwenzetu kwenye what's trending tuweze kujua ni video zipi tatu kali zinazoiongoza YouTube hapa Bongo. So karibu sana What's Trending on YouTube Tanzania, video tatu kali zinazoiongoza YouTube hapa Bongo. Kwa maana ya kwamba zimeangaliwa sana, watu wameshare sana, au sio Doskupa?
Watu kila muda wakiingia YouTube ni kama homa.
Zinafuatiliwa yani.
Yaani ni kama homa ukiwa unapata homa ile, yani kama una arosto fulani.
Ukiingia unaangalia unatulia, unaangalia.
Ukiingia lazima uiangalie video hiyo.
Alafu unatulia, au sio?
Eh, unatulia. Hiyo yeah.
So trending video ya kwanza Bongo, wiki ya pili sasa tunaidiscuss, au sio?
Mm. Bado Diamond, tunadiscuss Diamond.
Ni ngoma ya Diamond Platnumz ambayo, okay, ni ngoma ya Innoss'B akiwa na Diamond Platnumz ambayo ni remix, inaitwa Yope Remix.
Na hii
Yope.
Bonge moja video ambayo bado ina trend so far mpaka tunaingia kwenye MCL Extra Ijumaa ya leo muda huu ina viewers milioni 7.1.
Imeenda na ni video ambayo kama tulivyozungumza wiki iliyopita ni kwamba ni video ambayo ina kila haki ya kukaa hapo ilipokaa kwa sababu ya ubora wa video, lakini pia aina ya dance iliyopo na mchanganyiko wa aina mbili za muziki wa bongo na wa Kongo.
Of course.
Kwa hiyo ni video ambayo bado inastahili kuwepo hapo mpaka saa hizi.
Na ukiangalia huyu Innoss'B anakuja vizuri Kongo kwa sasa hivi.
Mm.
Na alikuwa anaelezea juzi kati hapa, alikuwa anafanya interview.
Mm.
Anaonekana amehaso, ka struggle, manake amefanya mpaka kwenye hizi za kusearch vipaji hizi.
Yeah, ni mtu ambaye ameanzia zamani sana. Mm, mm.
Kapita kule, katoka kule akawa mshindi,
Kapita
Mm.
akaanza kustruggle kidogo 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 mpaka sasa hivi anaeleweka mpaka Bongo. Na ukiangalia kilichomleta Bongo, alikuwa anasema kwamba amekuja ana surprise, kitu kingine aliambiwa kwamba huku bwana, huku unaeleweka.
Eh,
Kwa hiyo baada ya kuambiwa huku anaeleweka, Innoss'B akadondoka Bongo.
ndio akaja bongo.
Kudondoka Bongo ndo likafanyika remix hilo. Na hii ilitabiriwa.
na Diamond Platnumz.
Diamond, yeah.
Lakini Innoss'B nimeona kupitia Instagram page yake ameonyesha kutoa tuseme nini, ame regards zake, yani kakubali support
Na
Mm.
aliyopata kutoka kwa Mondi, au sio, kupata viewers milioni 7.1 kwenye video yake, mchango wa Diamond kwake yeye mpaka Kufikia hapa alipo.
Yeah man. Milioni 7 ya. Kwake yeye.
Amemtambulisha Tanzania of course kwa sababu wengi walikuwa hawamjui, alikuwa na
Of course, yeah. Yeah.
Kiukweli ngoma hii watu wengi wamekuja kusanuka kwamba ipo baada ya remix.
kwenye remix ya kusikia remix ya watu walikuwa hawajui kama kuna ngoma.
Wengi walikuwa hawajui kama kuna hii ngoma. Na hiyo, na ukiangalia Innoss'B ana haki ya kumshukuru jamaa kwa sababu ana ngoma kibao ameshaweka kwenye chaneli yake, lakini hazijawahi kufikisha views kama hizi.
Hazijawahi kufika ya.
Views kama hizo.
Na sio kufikisha tu katika muda mfupi kama huu.
Katika muda mfupi ya.
Ngoma zote anazofanya ni kali. Yeye mwenyewe amekiri kuna ngoma fulani alikuwa alitoa ngoma fulani ya taratibu ile ambayo alionekana msanii wa Bongo Movie yule aliwahi kuishare katika Instagram yake, nani, Wolper. Si ndio? Kwa hiyo inaonekana kwamba ngoma zake zinafika huku na watu wanazitazama, lakini hazijafikia ukubwa huo.
Zilikuwa ile za kawaida fulani, hazikwenda hivi ya.
Na ni ukubwa wa Mondi. Yaani Mondi ni kasheshe nyingine yani.
Of course. Yeah, of course. Sawa. Ndio maana ina trend na ni wiki ya pili sasa tunaizungumza kwenye trending namba 1 hapa Bongo.
Ni shida.
Innoss'B akiwa na Diamond Platnumz, Yope Remix.
Yope yope yope.
Kama hujaweza kuicheki, ingia YouTube trending pale utaweza kuiona namba 1.
Wataka ule wewe yope pesa yo.
Video ya pili trending hapa nchini kwetu Bongo. Video ya pili ni video ya Mbosso akiwa na Ricard Banks. Video inaenda kwa jina, ama hii ngoma inaenda kwa jina la Shilingi.
Shilingi ya mapenzi ya.
Shilingi ya mapenzi.
Bonge moja la ngoma upande huu upande huu. Geuza huku mapenzi, ukigeuza huku mapenzi.
Mkia.
So unajua mambo ya Mbosso tena.
Mbosso hajabadilika sana kwenye aina yake ya uimbaji na aina ya ngoma zake, ni zile zile za kuimba, kubembeleza sana, kama nyimbo fulani hivi kama zinafanana fanana ngoma zake zote, sema tu aina ya ujumbe uliopo kwenye nyimbo ni kama ni tofauti fulani, lakini ni ule ule wa mapenzi, yani mapenzi yakageuza geuza tu, lakini
Mbosso kama kawaida yake. Ni ule ule, ni mapenzi yale yale. Sometimes waga anakaa anafikiria, anasema huyu Mbosso waga anawaza nini yani. Inaonekana ananyoosha sana kwenye mapenzi yule.
ana maneno mengi sana ya
Inaonekana akiwa na mamilo kitandani Mbosso unaonekana unaua sana yani.
ila ni video kali, ni video ambayo
Au
Video kali.
inavutia.
hii ni kwenye nyimbo, ni ubunifu wa matrack tu anayoyatoa.
Yes, I love the idea kwamba yeye amechagua style.
Yeah man.
Yeah.
Style ni kuimba mapenzi, kubembeleza, usio.
Kubembeleza. Alafu mapenzi sio mapenzi tu, mapenzi ya kubembeleza, kusifia.
Yenyewe yale yani.
Anapatia kuna unasikiaga lyrics zake, kuna ile ngoma alipita sijui ni kupake tende za nini sijui nini nini.
Tende zinaliwa sijui kifuani, mara sijui chapati za alizeti.
Nini nini.
Chapati za alizeti ulizisikia wapi?
Unasikia wapi?
Vitu fulani ambavyo ni ubunifu mzuri.
Yeah.
Lakini big salute kwako Mbosso, sababu ngoma ni kali.
Yeah.
Tuanze kumcheki Mbosso, inawezekana ndio ikawa collab ya kwanza kuifanya yeye na msanii kutoka nje.
Yeah.
Amewahi kufanya na msanii kutoka P Unit, anaitwa nani nadhani?
Kutoka yes, kina Fresh, yeah man.
Kutoka Kenya, yeah, alifanya ngoma moja. Yeah, alifanya ngoma moja, nadhani ndio hii inaweza ikawa ya pili.
Lakini haikuenda hivi.
Haikwenda sana kama hii. Nadhani hii inaweza ikawa ya pili.
Maybe huenda ikawa sababu ya kutokufanya vizuri kama hii kwa sababu Mbosso ndo alikuwa anakuja. Kumbuka ametambulishwa mwaka jana, ndo ana mwaka, hata mwaka wenyewe hujakamilika nadhani.
Yeah.
Kwa hiyo anapozidi kutoa ngoma back to back inazidi kumtambulisha Mbosso, anaonekana anakuwa.
Anakuwa ya.
Kwa hiyo kutokana na ukuaji wake huu na kuanza kupiga collab mpaka huko Western Africa ni kitu kikubwa.
Ila nadhani ni muda
Na
Ilikuwa inaitwa, alifanya na Gabu, inaitwa Mastori.
sahihi pia wa yeye kufanya hivi sasa hivi. Na Gabu, ya, na Gabu.
Mastori ukiangalia views zake
Yeah man. Yeah, ilikuwa na views milioni 1.
milioni 1 na ukiangalia hii ya
Nice.
Yeah.
sasa hivi mpaka dakika hii inaonekana itafika mbali zaidi tofauti na hii hapa, sio?
Itafika mbali.
So Mbosso, of course, tunamjua Mbosso yuko chini ya label ya WCB Wasafi.
Yeah.
Okay, anafanya kazi nzuri Mbosso, tunakubali, lakini pole kwa msiba aliopata wiki iliyopita.
Yeah man, yeah.
Yeah,
Tulidiscuss hapo
Yeah.
tulidiscuss hapa.
kuhusiana na Martha, tulikuwa wote mtu mrefu au sio, na misukosuko, lakini pia alikuwa na issue fulani hapa hivi ya mtoto nini
Boss Martha ndio.
Mtoto 40
40 hapa katikati ya wiki. Lakini pia Mbosso ana record kwamba Wasafi ndo mtu ambaye anaongoza kuwa na watoto wengi, au sio?
kwa watoto wengi. Na ilikuwa haijulikani.
Na hiyo
Alafu pia nilikuwa nawaza tu, sina uhakika lakini yawezekana pia ndo mwenye umri mdogo pia kuliko watu wote pale Wasafi.
kuliko watu wote.
Yeah, inawezekana.
Lakini anaongoza kwa kuwa na idadi ya watoto wengi. Kwa hiyo
So bana, hiyo ni trending namba 2 hapa Tanzania, lakini trending namba 3 ni trending ya soka tena. Wiki iliyopita tulicheki soka na this week tunacheki soka tena.
Ilikuwa na soka ya Taifa Stars ya.
So this week trending namba 3 ni UEFA Champions League. Hii ni timu inaitwa Salzburg dhidi ya Genk. Genk ni timu ambayo sisi Bongo tutaiongea sana sababu ya
tunajivunia.
Ni kama timu yetu fulani hivi ya taifa ya pili hivi.
Yaani unajua Genk ni kama timu yetu ya taifa kwa sababu pia Bwana Samatta.
yeah.
Ilikuwa ni mchezo wa UEFA,
Yeah.
Okay.
mchezo wa kwanza wa Genk ambao umekuwa maarufu kwa sababu ya uwepo wa Mtanzania ambaye ni Mtanzania wa kwanza kushiriki UEFA kutoka Mbagala ndani ndani kabisa Uswahilini kule.
Yes. Yeah. Jamaa fulani kutoka Mbagala yani. Yaani ndani ndani huko
Bwana Samatta Mchezo wake wa kwanza, na kilichovutia zaidi na kilichofanya video kutazama zaidi, alifunga goli kwenye mchezo ule. Kwa hiyo akawa na historia nyingi kwamba ni mchezaji Mtanzania wa kwanza kucheza, lakini pia wa kwanza kufunga UEFA ya.
Mtanzania wa kwanza kafunga goli,
Lakini pia alipewa kadi kwenye mchezo, kwa Mtanzania wa kwanza kupewa kadi kwenye UEFA.
kupewa kadi pia.
Rekodi zote hizo.
Lakini rekodi zote pia timu pia ilifungwa, lakini kibongo bongo sisi tumetumia kama ushindi kwa sababu goli 6-2, lakini Samatta kitendo cha kutia tu nyavuni sisi tumeonekana kama tumeshinda yani.
Rekodi zote ilifungwa goli. Sisi tumefikia kama ushindi goli 6-2, lakini amepata goli moja. Funga ile akamaliza, yani ilikuwa imeisha hiyo.
Nilipenda pia comment ya Dokumwembe alisema Genk hata ikifungwa lakini as long as Samatta
Sisi hatuna shida, Samatta
Si hatuna shida.
amefunga Bongo hatuna tatizo.
kafunga.
Sisi tunataka tu Samatta utie kitu wavuni.
Afunge basi ya.
Hamna tatizo.
Sisi masuala ya Genk imefungwa au nini sijui, sisi hatuhusiki kabisa.
Hatuhusiki na hiyo kitu.
Sisi tunataka ushindi kutoka kwa Mbwana Samatta.
Au sio? Example, uko kwenye football kidogo unafuatilia soka kiaina. Samatta unamwona wapi?
Ni mtu ambaye ukiangalia tangu alipoanza unaona kabisa kwamba haendi kuishia kesho, kwa sababu ameanzia na Mbagala Market Temeke, akafanikiwa kwenda Simba, akafanikiwa kutoka akaenda TP Mazembe. TP Mazembe ndo hapo kama dunia ikaanza kumuona baada ya kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika akacheza ndani. Baada ya hapo nadhani ndo kaenda Genk. Kwa hiyo nadhani anafika mbali kwa sababu kafika Genk timu ilikuwa kwenye nafasi mbaya mbaya sana, lakini amefika pale amekuwa mfungaji bora, amekuwa mfungaji wa pili kwenye ligi yao, lakini pia amefanikiwa timu yake kuingia kwenye
Kama kainyanyua hivi yani.
Tunamwongelea Mbongo hapa eti?
Mbwana Samatta.
michezo ya UEFA. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakwenda kufika mbali kwa sababu pia michezo inayofuata ya UEFA ana michezo na Liverpool, ana michezo na Napoli. Kwa hiyo utakuwa unamuona Samatta anacheza na Salah na Mane yani hapa ya.
Tunataka atie tena kambani yani. Atie kambani tunataka.
Kwa hiyo ni mchezo ambao itamtambulisha sana duniani sasa hivi. Kwa hiyo tusubirie tu kwamba ataenda baada ya hapa. Lakini kashazungumza kwamba mipango yake mingi ni kucheza ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo baada ya hapa naye ataamua kwamba anaenda wapi sasa.
Na Samatta anaonekana ana mipango mingi sana. Nilikuwa nacheki kuna post yake fulani Instagram, alikuwa anaonekana aliposti akasema, lakini sio kwamba tunamkosoa Mwenyezi Mungu, ni kwamba ni kitu gani wewe unatamani ungekifanya kipindi cha nyuma huko, yani ambacho sasa hivi unahisi kwamba sio muda sahihi utakiwa ushawahi kukifanya.
Mipango mingi ya.
Ni nini eh?
Yeye akasema alitamani katika miaka 18 awe ameshacheza soka Ulaya. Yaani ukiangalia yuko excited sana sasa hivi. Yaani ana yes.
Anatamani sana vitu vya mbele na kinamsaidia pia kufika huko na kufika.
Ukiangalia mazoezi yake
Of course bwana, boli la mbele linatoa
Fanya mazoezi.
baba mazoezi yake anayoyafanya baba
bro. Boli la mbele sio poa.
Kimbia kwenye milima.
hapa milimani, nimeona anampigisha mazoezi dogo yule
Kukimbia kwenye milima.
Kevin John, kukimbia kwenye milima.
Kevin John yule. Dogo naye anakimbia mlimani.
Bwana Samatta, tunakutakia heri ya
Anapambana sana.
Kila
Sana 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 sana.
mafanikio, au sio? Sababu una represent Bongo.
yeah man.
Una represent Mbagala.
Mbagala
Afrika Mashariki nadhani ndio mchezaji wa
Una represent
ana represent
pili kucheza
Afrika Mashariki.
Temeke.
Temeke.
Very very nice, tunakukubali. Salute kwako kutoka MCL Extra. Video tatu zilizo trend Bongo kwenye YouTube hapa kwetu. Video ya kwanza Innoss'B akiwa na Diamond Platnumz. Wiki ya pili Diamond yuko kwenye trending na pamoja na aka nikahulka eti.
Yaani akitoaga wimbo wiki
Nikatabia.
Anakaa anakaa.
mbili tatu mpaka mwezi.
Sawa. Lakini pia Mbosso akiwa na Ricardo Banks, ngoma inaenda kwa jina la Shilingi. Na video ya tatu ni UEFA Champions League, mechi kati ya Salzburg dhidi ya Genk. Imetrend sababu ya Samatta
Samatta tu.
Samatta.
Hawa Salzburg wenyewe tunawajua sasa.
Tanzania, au sio?
Hatuwajui.
Hatuwafahamu, tuwe real.
Mara yenyewe wanaotokea huko rafiki yangu.
Tuwe real mwanangu. Tuwe real, au sio?
Sisi hapa Samatta tu.
Haina noma. Fuatilia MCL Extra, tunaendelea, tunaenda kwenye extra stories kuweza kujua ni stories zipi zaidi zilizo make headline wiki hii hapa yote ambayo inaelekea mwishoni.
Yeah.
Bigfoot, dose kubwa, mtu mrefu, Robi Chacha.
Dozi kubwa.
Bwana, extra stories ya MCL Extra, Bigfoot, dose kubwa, jitu refu.
Dozi kubwa.
Tuko hapa hivi tunapiga stories, karibu sana. Bwana, wiki hii hapa kumekuwa na stories kibao. Entertainment Bongo
Story nyingi.
Yeah, nyingi sana, nyingi nyingi sana.
imekuwa na ups and down, ups and down, panda nishuke, panda nishuke kibao, ambazo sisi kwetu tunazipa platform hapa hivi kuweza kuzizungumza ili uweze kuzijua.
Yeah.
Kumbuka sisi tunazizungumza.
Yaani
Iweko sawa hii mwanangu.
Iko sawa, tunazizungumza.
tunakusogezea, yani ni kwamba wewe katika pitapita zako.
Kuna wengine hawazijui kabisa, kwa hiyo tutakuwa tunawaelezea kilichotokea.
Yaani katika pitapita zenu wengi tunaamini hamjakutana nazo. Wengi tunawasogezea, tunawapa wepesi, tuna spoon feeding hii inaitwa.
Au sio? Oh, okay. Utata uja pale unapoanza kuwachunguza.
Kuwachunguza mani.
Baada ya watu kusikia kuhusiana na ndoa ya Alikiba hivi na hivi na hivi na hivi, watu wakaanza kuchunguza. Na ndo hapo utata ulipokuja.
Mwamba si akajitokeza akaamua kupitisha lula.
Fidi alikuwa sawa kuimba ile mistari. Utata unakuja pale tu unapoanza kuchunguza jambo.
Yaani ukianza kuna nini?
Ndo utata unakuja.
Yaani
Ndio.
Au sio? So bwana, naamini umesikia au hujasikia ni kuhusiana na ndoa ya Alikiba na Amina.
Na Amina. Bi Amina.
shemeji kutoka Mombasa.
Shemeji Amina.
Ndio. Utata uja.
Aisee, sema jamaa ameongea kwa feelings sana. Tumeangalia, inabidi tufuatilie na sisi tuone kuna nini. Lile lisali moja alilokuwa akiongea na bidada pale, si ndio?
Story ya Alikiba kuachana na mke wake sio ya jana, sio ya juzi.
Sio mpya, sio mpya.
Yaani sio mpya sana. Tunayo kama miezi miwili nyuma, na ilianza kwa tetesi za kwamba haonekani na mke wake nyumbani, mke wake anaonekana Kenya.
Sio mpya. Yeah. Kenya.
Zikaja tetesi kwamba ni kweli wameachana, wametoa talaka tatu.
Talaka tatu nne.
Lakini nakumbuka Alikiba wakati tatu sijui anasema.
Kuna sehemu nimeona wanasema ametoa talaka 4 sijui.
Wakati Alikiba atambulisha ngoma na Slay wakiwa Clouds, nakumbuka Alikiba aliulizwa kuhusu amalize huo utata.
Ndio jambo hilo.
Na alisema hakuna shida yoyote, ni mke wake yupo kwao, ameenda kwa ajili ya kupumzika kwa sababu Alikiba alikuwa na safari za hapa na pale, kwa akampa kama mapumziko na yeye atoke aende akapumzike.
Yaani kwa kifupi kama amepata muda wa kupata likizo, yani amefikisha muda wa likizo yani.
Kama likizo fulani hivi. Lakini baada ya hapo ndio ikaibuka story kwamba sasa ni kweli kwamba kuna talaka tatu na wameachana na nini na nini. Naona jana akaamua kuja ku clear.
Jana amekuja akanyoosha, kaja front mwenyewe kaona bana sio shida.
Na mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia ukimwona Alikiba amejitokeza mwenyewe kuzungumzia kitu ambacho kinazungumziwa kuhusu yeye, jua kuna shida.
Alikiba ni mgumu kujitokeza kuzungumzia jambo linalomhusu yeye.
Ni mgumu sana kujitokeza kuzungumzia mambo yake ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao. Lakini ukimwona katoka akaanza kusema hiki kiko hivi, hiki kiko, jua kuna shida. Yaani haiko sawa.
Mwenyewe amekiri
Amekiri kwamba kuna mgogoro.
Yes, mimi naona tunataka kusikia ile rule aliyopitisha, yeah.
kwamba kwenye ndoa kuna masuala ya kupanda na kushuka, si ndio?
Of course inafahamika.
Ups and down hazikosekani.
Of course.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yeye na mke wake anasema kukosana kupo tu katika ndoa. Ilitokea mara ya kwanza wakakosana, wakamwita mama akasuluhisha. Hii sasa hivi anavyodai yeye, yani kukosana ndio wamekosana, lakini kitendo cha mke wake kuwepo Mombasa haimaanishi ni kwa sababu ya hiyo matatizo yao, hizo vurugu vurugu zao.
Haimaanishi kwamba ya.
Kuwa Mombasa anadai kwamba alimpeleka kipindi ana safari ya Ulaya.
Lakini hiyo imezungumzwa jana kwenye Clouds, kwenye kipindi cha Diva the Boss Relax.
Safari ya Ulaya. Chadiva.
Na nakumbuka kama jana akabadilisha maneno, kwa sababu jana wakati anazungumza akasema amempeleka Kenya kwa sababu alimuomba akaanze kufanya kazi, alikuwa anakaa bila kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Lakini mara ya kwanza Alikiba alisema amempa mke wake mapumziko na aende nyumbani kwa sababu Alikiba ana safari nyingi. Yaani kama katubadilishia, lakini ni yale yale kwamba hayupo na mke wake sasa.
Ndio.
Anatupindua pindua yani.
Lakini story ni moja kwamba hakai na mke wake sasa hivi. Mke wake yuko Nairobi, yuko Kenya, yuko hapa.
Yeah.
Ila nimemuelewa alichokizungumza kuhusu watu kumuhusisha mama yake na mgogoro yeye na mke wake.
Yeah man.
Amezungumza vizuri sana kwamba mama yake hahusiki chochote kwenye mgogoro wao, na asingependa sana kuona tu anamhusisha mama yake kwamba kama ana bifu na mke wake, sababu ni moja kati ya watu ambao anawasaidia sana kuwaunganisha yeye na mke wake.
Na mke wake ndio.
Kwa hiyo nimependa sana alivyozungumza kwa hisia kwamba watu waache kuizungumzia. Lakini pia nahisi ni vitu binafsi vya mtu na mke wake kuachana na kurudia, ni vitu vya watu yani vya
Yeye mwenyewe amesemaje kwamba yeye
Yeah.
ndani sana yani.
amefunguka akasema kwamba masuala ya kuachana sio kitu cha fahari.
Sema kwa sababu ni maarufu hivi kwa inabidi tu, lakini sio kitu cha kuzungumzwa sana.
Wewe ukiachana na mke wako hata wazungumzi serikali.
Hata wazungumze.
Tunaijadili ndoa ya Alikiba sababu Alikiba ni prominent, Alikiba ni
Yeah.
Yeah.
maarufu, Alikiba ni star.
Alikiba
Ila pia aina ya ndoa iliyofungwa, nakumbuka ilikuwa ni moja kati ya ndoa kubwa sana Tanzania zilifungwa.
bonge moja la ndoa.
Kwa watu walikuwa
Bonge moja la ndoa.
Kuna kituo fulani
wanaifuatilia
Ndoa
ilibidi stream
iende live.
ilienda live, ilienda live.
tukio live kabisa.
Kwa lazima izungumzwe.
Na ilienda live Bongo, ilienda live Kenya pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini speaking of masuala ya ndoa kama
East Africa, tukio la East Africa.
Na amezungumza pia kwamba amezungumza kwamba sio kitu kizuri watu kufurahia watu kuachana, kwa sababu kwenye mtandao kama ilikuwa kuna utani kwamba wameachana, watu kama wanafurahia fulani hivi. Anasema sio kitu kizuri mtu kuachana, na talaka sio kitu cha baraka.
anasema inawezekana kama umempiga teke yani, kwa sababu ana maproject yake sasa hivi anadai kwamba
Yeah, inawezekana, yeah.
Lakini kuachana na ndoa tu kwa Alikiba, nataka nimpongeze Alikiba wazee. Alikiba kapiga bonge moja ya show Uganda.
Uganda, yeah.
yeah man, bonge moja la show.
Kibongobongo kwa wasanii wa kibongobongo, nadhani naweza nikawapanga makundi kwa upande wa wasanii wa kupiga show ya vile.
Yeah.
Alikiba kapiga show moja live, performance kali sana Uganda, ilikuwa ni wiki iliyopita.
Ilikuwa last week.
Iliyopita.
Au sio? Bonge moja ya show, kipata time ingia YouTube, alafu utaweza kuona performance ya Alikiba.
Kuanzia mapokezi, yani kila kitu, yani
Mapokezi yani Alikiba karudisha Cinderella, nakshi nakshi, mapenzi yana run dunia,
Yani.
sio poa man, sio poa.
oya man, sio poa. Au sio?
Sio poa man.
Nadhani kale kajibu ka ukinga anaanza kuja sasa.
Kwa hiyo majibu ya wana kwamba uking unatokana na nini? Inawezekana ni mashow kama haya ya live, sauti inapokuwa masauti
Anaanza kuja sio kama haya malive, masauni, maboko, manene.
bonge.
Bwana, kama you know, mwezi huu na kuelekea mwishoni mwa mwaka ni miezi ya bata
Yeah.
Yeah.
na vibe, cause kuna matamasha kibao ambayo yanakuja. If you like watching TV, you know about BSS, Bongo Star Search.
Yeah.
Yeah, Madam Lita.
Madam Rita, Salama Jabir, lakini unamwongelea Master J.
Salama Jabiri, aisema ndo hayupo tena.
So wiki hii hapo kulikuwa na uzinduzi wa Bongo Star Search ambapo Benchmark Productions ambao ndo waandaaji chini ya Madam Rita ambaye ni mkurugenzi waliitisha press conference pamoja na Star Times ambao ndo wadhamini wakuu waliitisha press conference kuweza kutoa taarifa ya ufunguzi ama uzinduzi wa Bongo Star Search mwaka 2019.
Master J. Yes. Ndo wadhamini ndio.
So kumekuwa na maswali mengi washikaji kuhusiana na wasanii wa Bongo Star Search.
Sana.
Wasanii wanatoka Bongo Star Search
Wanaenda wapi?
Wanapotelea wapi?
wanaenda wapi? Wanapotelea wapi?
Yaani what's happening?
Amekuwa akilijibu sana Madam Rita kila akiulizwa kuhusu hii.
Baada
Amekuwa akisema kwamba yeye sio mtu wa yeye hasaidii wasanii kwamba ukishamaliza kuimba, ukishapata hela yako anaweza kusaidia kwamba karekodi, kafanye hiki.
aanze kukubrand tena yani
Yeye anasema mimi nikishamaliza kukupa branding ile ya mwezi mzima ya kukuonyesha kwenye TV, ukashinda nikakupa hela yako, kafanye kazi. Ukishindwa ni wewe sasa.
Kwa hiyo anakupa platform.
Ukishindwa ni wewe baadaye, lakini tayari ameshakuwezesha.
kuna hizi za miaka kama mingapi hapa ilikuwa msanii akishinda anakabidhiwa sehemu.
Anakabidhiwa.
Hiyo pia niliona kama watu wana complain kwamba kwa nini akishinda apewe mpunga wake akajitegemee mwenyewe.
Ajitegemee.
Swala la kukabidhiwa, ujue masuala ya management, sometimes management inahitajika sana. Lakini muda mwingine management pia inaweza ikawa chanzo cha msanii kutoka. Kwa sababu management unakuta ina mipango yake pia. Unakuta umeenda kwenye management wenyewe ili kukubrand labda ni miaka miwili. Wewe miaka miwili nani anakusubiri tena?
No.
Mziki uko lesi.
Huko yeah.
Yaani tasnia ya burudani iko steady.
Poa. Sawa. Jibu la Madam Rita ni hila hapa. Kwa wale ambao wanawaza kwamba BSS labda wapiga mpunga tu alafu madogo haendi popote. So hiki ndo alichofunguka Madam Rita alipofanya mkutano na waandishi wa habari. Of course mimi na Robi Chacha tulitia team pale and this is what she said.
Za watu, kila mtu anategemea tofauti na unavyofikiria wewe. Tumepitia matatizo mengi sana, changamoto nyingi sana. Kwanza kupigwa vita na mambo mengi sana, kwamba hiki kile, na kuna sababu nyingi sana ambazo zingeweza kusababisha tukate tamaa kufanya hii shughuli, nyingi sana, lakini ni wito kama nilivyosema, ni kitu ambacho kinatoa faraja sana, ambacho kilala kinakuhaunt, kinakusimamia kwamba you got to do this. Hiki ndio kitu umepangiwa kufanya, unajikuta tu umeanza kuhangaika kufanya. So ni faraja kubwa sana kuona mnaweza mkasema hatuwaonagi washiriki wa Bongo Star Search au sijui nini, lakini mimi na timu yangu tunajua mafanikio yao yanatokea wapi.
Ah. Dili kama safari memtari ntawini rini dele na chapa kazi posho ndogo ilizishi Tanganyika mani ipo tumwa taisharini na nimesafiri njia za panya mpaka Afrika Kusini, mengi nimeyaona bila visa wezi kuishi mzawa kama mtawala elimu bora kashepata Johannesburg jaza jana pasipoti hono utatekwa weje Tanzania tuishi, weje Tanzania vijana tuishi kama teka.
Ah. Blaza, blaza eh.
What up na pasuka na flow na gazabya kutoka long time na hasu na pambana pazuri na ng'ang'ana pabaya na ng'atuka niko lesi ile mbaya mantumana wana gazabu ile gere nache nifanye niache nipasuke siku zinakwenda maisha ni yale yale bado nipo sina bari niache niache sister niache nina gazabu long time na hasu.
Oi! Oi! Oya! Oi! Oya!
Yes, back again kuachana na BSS guys. Nikwambia tunaendelea na bata. Tuachane na bata kwanza.
Bata tuliweke pembeni.
Turudi kwa Nguza Viking na hizi ni chacha za Robi kutoka mtaani.
Narudi.
Robi Chacha kapiga story na Nguza Viking ambaye ni Babu Seya, baba yake mzazi Papi Kocha.
Hivi yule babu kwetu au dingi yule?
Papi kocha.
Mi kwangu babu
Kwangu babu.
Yule babu yule.
ni mtu mzima mazee, ni
Sema amefunguka.
Mimi ndo mdogo namjua.
babu sema
Babu katunyoshea.
Babu fulani, babu fulani.
keke kavaa cheni fulani, unajua
Babu si unajua mipalo, Sea wa mipalo.
kivaa shati hapa kifua anaacha hivi anafungia hapa hivi pala fulani nzuri, saa kali, unajua.
Sea wa mipalo. Mzee anajua kodi. Mzee anajua kodi.
So Robi kapiga naye story. Kikubwa alichouliza Robi ni kitu kilicho kimemshangaza Robi pia, lakini hata mimi kimenishangaza sana washikaji, ni baada ya kugundua kuwa nyimbo ya Sea, you know Sea, I know
Yeah, sana.
Sea
Ndio
Sea, unaijua Sea,
babu.
iliyomtambulisha.
anayetutazama anaijua Sea, kwenye harusi unaisikia, kwenye maklabu unaisikia, baa zote unaisikia, majumbani unaisikia.
Ya kila kona Sea inasikika.
Bonge moja ya ngoma ni hit ambayo ishawahi kufanyika Tanzania na inasikika Afrika nzima, tuseme ulimwenguni kote.
Ni dunia nzima ya, ni bonge moja la hiti ki ulimwengu ya, ulimwengu mzima wanatambua.
Kwa ukubwa wa hii ngoma ulitegemea Babu Seya angekuwa na maisha gani?
Babu Seya
Japo alipata matatizo ya kuingia gerezani.
achana na matatizo, before matatizo ile ngoma ilikuwa ni kubwa kabla ya matatizo.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ile ngoma kama ingekuwa ni kwa kipindi hiki, Babu Seya tungekuwa tunamuongelea anamiliki mbangalo mmoja huko.
Moja kati ya matajiri wanaoishi.
Yaani ni miongoni mwa mabilionea.
Yeah, kwa sababu ni ngoma ambayo
Haishi kwamba ipo yani kila
Haishi bro.
haijawahi kuisha utamu.
siku haijawahi kuisha.
Na kama ngoma haijawahi kuisha utamu, ni kama hivi vitu ambavyo vimeanzishwa juzi juzi hapa na nini wizara, si ndio? Ukisikiliza kwenye earphone unakatwa kitu.
Inabidi ilipiwe.
Sijui kwenye club unakatwa kitu. Huu utaratibu kama ulikuwepo tangu kitambo, kila mtu alikuwa anasikiliza ile ngoma.
Angekuwa doni.
Kila harusi, kila weekend, kila club lazima ile ngoma ukienda utaikuta wanaicheza.
Lazima.
Sikia majibu ya Babu Seya kuhusiana na mafanikio aliyopata kutokana na ngoma hiyo kwenye Chacha za Robi. Amepiga story na Robi Chacha.
Nataka nitoke na mpenzi wangu Sea, ujue Sea nakupaka sana.
Vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, donge liwashike, mabusu moto moto, mimi na wewe mpaka kufa.
Hem, tuambie nini mafanikio ya nyimbo zako zote ulizokuwa umezitunga? Sea, Salma,
Mwanangu kwanza nasikitika kwa sababu wengine wako mbele za haki, si vizuri kuwazungumzia, lakini mapromota au watu ambao wanatayarishaji wa muziki ndio wamechukua part kubwa. Ya. Sisi wengine, mfano kama Sea ilikuwa project ya nani, ya Ruge na Papi. Mimi ameniita tu, amenipa 200,000 kupeleka, kutoa vyombo, kuchukua vyombo na kupeleka studio na kuwalipa wanamuziki, lakini mimi kwa kuwa nilikuwa na uwezo ya kuplay peke yangu, nikamchukua ule Elombe Kichinja. Kwa sababu ni mwanangu ule, unajua mtoto wangu, na Papi, tukaenda studio tukatengeneza ile wimbo, basi mpaka leo mwanangu ninapozungumza nimeshapata hela kwa Sea. Yes.
wimbo wa Sea umepewa 200,000.
Yes. 200,000 kwa ingia studio, sio 200,000 kwa kutengeneza.
So serikali bwana inajitahidi iwezavyo ili kuweza kurudisha comeback ya wasanii, kuweza kupata mtonyo, kuweza kupata maisha.
Ila sio mafanikio ya muda mfupi, yani tusiyategemee.
Wasanii wa kitambo, yani ma legend wengi kama walipigwa blush fulani hivi, unajua. Walipigwa blush, yani hakuna mafanikio waliyopata zaidi ya umaarufu. Wengi walipata umaarufu tu.
Na wengi ndio wanagundua sasa hivi kwamba kumbe tulikuwa tunapita, tulikuwa tulipigwa sana.
Wengi wanagundua kwamba yani tulipigwa. Unajua, yani mziki ulivyokuwa kipindi kile walitakiwa wawe na vitu vikubwa sana, mabiashara makubwa, wawe na
Sana sana sana.
Tumeona impact iliyokuja kutokea kwa AY na FA, au sio? Baada ya kuja kunyooshewa bingo lao,
Walikuja wakapiga bonge moja la bingo aisee.
Na ni baada ya kukomaa sana yani kwenye sana.
baada ya kukomaa kufight kina P-Funk wamefight sana.
Juzi kati pia P-Funk naye amepiga milioni 100 sio padogo.
Ni mpaka mtu ukomae sana ndio unaweza
Milioni 100 sio padogo. Na hivi vitu sometimes ni unatakiwa uwe na maloya wazuri.
yeah.
Yaani unapokuwa na mwanasheria mzuri anaweza akakupigania ukapata haki yako kiwepesi.
Na vitu vyako umevisajili vizuri kwamba hivi ni vya kwangu.
Yeah.
Oya, battle inaendelea.
Bata linaendelea.
Wiki ya bata
So tuna wiki ya battle.
Tuna wiki
Tuna Wasafi Festival, at the same time tuna Fiesta.
na Fiesta.
hii bata choma au bata roast?
Hii kuna bata choma na bata roast.
Bata roast, bata choma.
Yeah. Sasa sijui
Wewe unachagua pa kwenda.
Kama inajirudia ya mwaka jana hivi.
Sema bata roast kidogo.
So Wasafi Festival ilikuwa imeanza, tulisikia mikoani pameisha kanyagika sana, wameisha saula sana, au sio?
Yeah. Wamekanyaga, wametimua vumbi.
Lakini wiki hii pia kulikuwa na uzinduzi wa Fiesta,
Wa Fiesta.
Fiesta kama wamepania sana.
tamasha linalosimamiwa na Clouds Media Group.
Nani Fiesta?
Kama
Fiesta kama amepania
Naona kama kuna afu kuna unajua hawa
wamepania sana.
wanakwambia baba akasema.
jamaa baba akasema waliwavuruga watu. Sio siri, kila mtu alivurugwa.
Ile siku wanapanga watu mtaani nini.
Wanapanga watu kila kona unakuta baba akasema.
Tuliona kilichotokea Fiesta ya mwaka jana ilikuwa inatakiwa kufanyika hapa Dar es Salaam,
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa na mizengo mingi.
hitimisho, au sio? Kuna mambo yalitokea, ikapigwa chini, watu wakamind sana, maneno yakaongelewa
Baadaye ikaja
Uwanja
sana,
kufanyika.
ukabadilishwa, yani
mara nini nini. So this year tena wametangaza Fiesta inaanzia Mwanza, Rock City. So kama wewe ni mtu wa burudani kama sisi tunapenda burudani, it's your time to enjoy kibongo bongo, au sio? Unaweza ukatokea popote, lakini Iringa Wasafi Festival wanashusha heshima nyingine, wanaendelea na mchakato wao,
Yeah.
Wanaua.
wanakanyagana tu huko.
Wanakanyaga, wanaendelea.
Battle zinaendelea. So hii ni mwezi na kuelekea mwishoni mwa mwaka watu wanakula bata.
Bata roast, bata choma.
Kwa tukutane Ijumaa ijayo kupima Iringa na Mwanza.
Tunapima mabata sasa.
Tutaangalia sasa hapa
Kupima.
Tutajua hapa bata choma, hapa bata roast.
rosti iliyopikwa Iringa na Mwanza hivi tamu, au sio?
Ipi bata roast? Ipi kali?
Bwana, hapa ni MCL Extra, inaitwa Bigfoot.
Bwana, Wambili JR dozi kubwa.
Zaudi Mtei jitu kubwa jirefu.
Yeah man. So tulikuwa na Robi Chacha kwenye Chacha za Robi, yuko nyuma ya kamera leo anatucheki, anatumulika kwa mbali. Haina noma sana. Endelea kusubscribe MCL Digital, ungana na sisi, endelea kutufuatilia. Habari ni kibao, habari so serious, lakini habari so entertaining zipo hapa pia. Subscribe, ungana na sisi, endelea kutufuatilia, tembelea website ya Mwananchi, website ya Mwanaspoti, website ya Thecitizen, lakini pia Instascope ni kampango kazima, au sio? Kupitia WhatsApp yako unapata news zote kutoka hapa Mwananchi Communication.
Kuna Tanzania Buzz pia sasa hivi.
Tanzania Buzz zipo kibao.
Yeah.
Tutaanza kuzitaja zote vyema kabisa vizuri wiki ijayo. Shout out to you, have a good weekend.
Yeah man.
Hii hapa ni TGIF ya MCL Digital. Thanks God it's Friday. Ciao.
Ciao.
Subscribe MCL Digital.